Amen.
Wewe ni Mungu.
Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Wewe ni Mungu.
Hallelujah. Amen.
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu.
Baba.
Amen. Hallelujah.
Wewe ni Mungu.
Baba.
Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah.
Wewe ni Mungu Baba.
Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah.
Twasonga kwako Mungu.
Amen. Hallelujah. Twasonga kwako. Amen. Hallelujah.
Tutakase roho.
Amen. Hallelujah. Ututakase.
Baba.
Amen. Hallelujah.
Tusamehe dhambi.
Amen. Hallelujah. Utusamehe. Amen. Hallelujah.
Tusamehe dhambi.
Amen. Hallelujah. Utusamehe. Amen. Hallelujah.
Tuumbe upya Mungu.
Amen. Hallelujah. Tuumbe upya. Amen. Hallelujah.
Tuumbe upya Mungu.
Amen. Hallelujah. Tuumbe upya. Amen. Hallelujah.
Tupe kibali kwako.
Amen. Hallelujah. Tupe kibali. Amen.
Hallelujah.
Tupe kibali kwako.
Amen. Hallelujah. Tupe kibali. Amen. Hallelujah.
Tufundishe Mungu.
Amen. Hallelujah. Utufundishe.
Amen. Hallelujah.
Tufundishe kwako.
Amen. Hallelujah. Utufundishe.
Amen. Hallelujah.
Unene nasi Mungu.
Amen. Hallelujah. Unene nasi.
Amen.
Hallelujah.
Unene nasi Mungu.
Amen. Hallelujah. Unene nasi. Amen. Hallelujah.
Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Kuinua,
unaweza Bwana, kuinua, unaweza Bwana, tukiomba unatenda Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
nasi unaweza,
unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, tukiomba
nasi unatenda Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Mungu
Kutamani Mungu mtakatifu, twakutamani Mungu mtakatifu, twakutamani wewe Mungu mtakatifu, Baba, Baba unayetawala,
Twakutamani
Mungu mtakatifu, twakutamani Mungu mtakatifu, twakutamani wewe Mungu mtakatifu, Baba unayetawala,
twakutamani Baba, twakutamani Mungu wa uzima, twakutamani,
twakutamani Mungu wa uzima, Kuabudu.
Baba, tunakuabudu.
Baba, tunakuabudu.
Mungu, tunakuabudu.
Mungu, tunakuabudu.
Muumba wetu,
Mungu,
Muumba wetu,
Mungu,
Muumba wetu,
Mungu, tunakuabudu.
Mtakatifu,
Mungu,
Mtakatifu,
Mungu,
Mtakatifu,
Mungu, tunakuabudu.
Muweza yote,
Mungu,
muweza yote,
Mungu,
muweza yote,
Mungu, tunakuabudu.
Kristo, shuka utuongoze.
Kristo, shuka utuongoze.
Kristo, shuka utufundishe.
Kristo, shuka utufundishe.
Roho wa Mungu,
Kristo, Kristo,
Roho wa Mungu,
Kristo, shuka utufundishe.
Roho wa Mungu,
Kristo, Kristo,
Roho wa Mungu,
Kristo, shuka utufundishe.
Mwalimu wetu,
Kristo,
Mwalimu wetu,
Kristo,
Mwalimu wetu,
Kristo, Kristo, mwalimu wetu Kristo, mwalimu wetu
Kristo, shuka utufundishe.
Roho Mtakatifu Kristo, Roho Mtakatifu Kristo, Roho Mtakatifu
Kristo,
Roho Mtakatifu Kristo, Roho Mtakatifu Kristo, Roho Mtakatifu Kristo,
Kristo, shuka utufundishe.
Waweza Kristo, waweza Kristo, waweza Kristo,
Kristo, Kristo, shuka utufundishe.
Mwalimu mwema Kristo, mwalimu mwema
Kristo, Kristo,
Mwema Kristo,
Shuka utufundishe.
Roho wa ajabu Kristo, wa ajabu
Kristo,
Wa ajabu Kristo,
Kristo, shuka utufundishe.
Haleluya!
Amen.
Bwana majeshi apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atukuzwe muumba mbingu na nchi.
Amen.
Na akasema tukishamtukuza yeye na yeye anatutukuza.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tukishamtukuza yeye na yeye anatutukuza. Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Nafurahia kuona kanisa la Bwana liko vizuri. Haleluya.
Amen.
Kanisa la Bwana si nyumba.
Kweli.
Amen.
Amen.
Bali ni wale ambao wameitanishwa kwa jina la Mungu, wale ambao wanafanya mapenzi ya Mungu, na hao ndio nyinyi. Amen.
Amen.
Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
So Mungu awabariki, mnaweza mkaketi. Mnaweza mkaketi. Haleluya.
Amen.
Oh, yale nisiyoyaona Bwana unifundishe.
Nisiyoyaona unifundishe.
Yale nisiyoyaona Bwana unifundishe.
Yale nisiyoyaona Bwana unifundishe.
Oh, yale nisiyoyaona Bwana unionyeshe.
Yale nisiyoyaona.
Kuona yale ambayo hatuko tunayaona. Na ni nani ametuonyesha? Ni Mungu.
Amen.
Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Imefika wakati tujue kwamba Mungu alipotuumba sisi alituumba kwa ajili ya ibada.
Amen. Amen.
Alituumba kwa ajili ya kumwabudu. Ndio maana wakati mwanadamu amemkosea Mungu, Mungu hubadilisha maji yake yakawa damu. Mungu hubadilisha chakula chake kikawa sumu.
Amen.
Mungu hubadilisha mti ukawa nyoka. Hiyo yote huwa inaletwa na kutotii. Bwana majeshi apewe sifa.
Amen.
Lakini yule mwanadamu anapotii anaambiwa hata yale usiyoyaona nitakuonyesha. Haleluya.
Amen.
Hata njia ambayo hujawahi kupitia nitakupitisha.
Amen.
Bwana majeshi apewe sifa.
Amen.
Yaani wakati yule Mungu, oh haleluya.
Amen.
Yale tusiyoyajua Bwana utujulishe.
Yale nisiyoyajua Bwana unijulishe.
Yale tusiyoyajua Bwana utujulishe.
Yale tusiyoyajua Bwana utujulishe.
Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Ningependa tuangalie katika kitabu cha Haleluya. Katika kitabu cha Methali 12 tukianzia pale mstari wa 4, tusikie Bwana mwenyewe anasema nini. Nashukuru Mungu kwa sababu tumemjua Mungu tukiwa katika umri huu. Haleluya. Ili kwamba tuingie katika baraka yetu, tuingie katika utajiri wetu tangu tukiwa umri huu mpaka katika uzee mwema. Haleluya. Nafurahia kwa sababu nimemjua Mungu wakati ambapo sijafika ile miaka ya uzee mwema.
Amen.
Haleluya. Katika umri huu ili kwamba nipate kukula mema ya nchi.
Amen.
Maana kumbe waliomjua Mungu ndio walirithi nchi. Waliomjua Mungu ndio waliokaa katika dunia iliyoumbwa na Mungu.
Amen.
Lakini Mungu alikuwa na mpango kabambe ya kuwaondoa wale ambao walikuwa kinyume cha neno lake. Kuanzia hapo Mungu amekuwa akiwaangusha. Na ndio maana akasema kwamba hakuna atakayeweza kujitia nguvu katika uovu wa maisha yake. Haleluya.
Amen.
Nisomea. Kwanza nashukuru Mungu kwa mtambo. Naona kuna mtambo pale. Haleluya.
Amen.
Naona kuna mtambo mzito umewekwa pale kwa ajili. Haleluya.
Amen.
Oh, napenda hiyo. Unajua kumjua Mungu kuna mambo yake mengi.
Amen.
Miaka yote nikiwa naimba nyimbo za kuwasifia binadamu, sijawahi fikia level hii. Haleluya.
Amen.
Level ya kuwa na vyombo, level ya kuwa na vidude kama vile. Maana Mungu hakukubali nifanikiwe katika ubaya.
Amen.
Mungu hakukubali nifanikiwe katika uovu.
Amen.
Ukijaribu hii wapi? Ukijaribu hii wapi? Haleluya.
Amen.
Kwa sababu nashukuru Mungu, maana kumbe kama ningefanikiwa katika ule ubaya, labda sasa ningekuwa nimezikwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu hakuzuilia, nashukuru Mungu kwa sababu alizuilia nisifanikiwe katika njia mbaya, ili kwamba ninaposoma Methali 12 mstari wa 4, anza kusoma hapo.
Nitasoma ndani ya uwepo. Methali 12 mstari wa 4. Mwanamke mwema ni taji ya mmeo, bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake.
Sawa? Endelea.
Mawazo ya mwenye haki ni adili, bali mashauri ya mtu mwovu Ni hadaa.
Haleluya.
Amen.
Mawazo ya mwenye haki ni adili, bali mashauri. Rudia tena hapo.
Mstari wa 5 unasema, mawazo ya mwenye haki ni adili, bali mashauri ya mtu mwovu ni hadaa.
Endelea. Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Mashauri ya mtu mwovu. Hakuna siku mtu mwovu atakushauri kufanya jambo jema. Hakuna siku. Na kwa sababu hakuna jambo jema linalotoka katika kinywa cha mwovu, ukaambiwa jitenge na mtu mwovu usije ukahadaiwa. Rudia tena huo mstari.
Nitarudia mstari wa 5. Mawazo ya mwenye haki ni adili, bali mashauri ya mtu mwovu ni hadaa.
Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana ukaambiwa kila wakati mjue Mungu wako sana ili upate amani. Ukimjua Mungu wako utaangalia ni wapi pa kukaa, ni yupi wa kuhusiana naye, ni yupi ambaye unaweza ukazungumza naye. Nipatie kitabu cha Ezekiel chapter 7. Ezekiel chapter 7 ukianzia 13 mpaka 19.
Ezekiel chapter 7 verse 13 inasema hivi, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Kwa maana auzae hata kirudia kilichouzwa, wajapokuwa wangali hai, kwa sababu maono haya yawahusu wote jamii. Hapana mmoja atakayerudi, wala hapana mtu atakayejitia nguvu katika uovu wa maisha yake.
Hakuna mtu atakayejitia nguvu katika uovu wa maisha yake. Ndio maana wakaambiwa hata yule anafikiria anakiuza kile anachouza, Bwana wa majeshi apewe sifa, hata akirudia tena, hata yule ambaye anakinunua hata kifaidi tena.
Amen.
Haleluya! Kwa sababu gani?
Amen.
Wakati huo wa Ezekiel watu walikuwa wameenda kinyume cha Mungu, mpaka Mungu akasema hakuna watakalolifanya litakalokuwa la faida kwao. Ndio maana itanikumbusha tena Methali 12 mstari wa 3. Haleluya. Inanikumbusha tena Methali 12 mstari wa 3. Unajua ukiwa na Biblia hiyo unaifungua chap chap. Haleluya. Ili kwamba tusonge kama Bwana ishivyo.
Amen. Nitasoma.
Ndio turudi kwa Ezekiel tuendelee.
Wamepiga tarumbeta, wameweka vitu vyote.
Nakwambia hivi, rudia Methali 12 mstari wa 3.
Amen. Nitarudia. Mtu hatathibitika kwa njia ya uovu, shina la mwenye haki halitaondolewa kamwe.
Mtu, rudia tena,
Mtu hatathibitika kwa njia ya uovu.
mtu hatathibitika kwa njia ya uovu. Haleluya.
Amen.
Aminini hili jamani, kwamba unayependwa na Mungu, Mungu hatakubali uthibitike katika uovu.
Amen.
Kwa sababu kuna watu ambao wameiba na wamejenga magorofa, si kweli?
Kweli.
Lakini ukija angalia mwisho wao, na tutaangalia leo, kuna watu ambao wameua na wakachukua mashamba, lakini tukija kuangalia mwisho wao, na tutaangalia leo. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linatimia kwamba hakuna mtu atakayeweza kuthibitika kupitia uovu wake. Rudia tena hapo.
Mtu hatathibitika kwa njia ya uovu, shina la mwenye haki halitaondolewa kamwe.
Shina la mwenye haki halitaondolewa kamwe. Kumbe wakati yule anapofanikiwa katika ubaya, kuwa macho kuangalia shina, kuwa macho kuangalia uzao. Jamaa mazee siku hizi akona, jamaa siku hizi mazee akona magorofa. Na anafanikiwa katika ubaya. Kuwa macho kuangalia shina, uzao wake utakuwa vipi? Na ndio maana nashukuru Mungu kwa sababu hakukubali nifanikiwe katika nyimbo za kidunia.
Amen.
Katika night club Mungu hakukubali.
Haleluya.
Amen.
Na kule kunikatalia kuingia pale, kumbe ananiongoza kuingia hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio nikakwambia kwamba ukiona akifanikiwa katika ukahaba, angalia uzao. Ukiona akifanikiwa katika wizi, angalia uzao. Kama hutaona vifo vya watoto wachanga, kama hutaona vifo vya watoto waume, kama hutaona vifo vya watoto wa kwanza. Usipoona njoo nivute sikio niambie, "Pastor bwana, wewe ulitudanganya." Haleluya.
Amen.
Uje univute sikio useme, "Pastor, wewe ulitudanganya." Angalia wale watafanikiwa katika ubaya, alafu uangalie shina ni uzao. Rudia tena ili kwamba nifurahie.
Mtu hatathibitika kwa njia ya uovu. Shina la mwenye haki halitaondolewa kamwe.
Shina la mwenye haki halitaondolewa kamwe. Na ndio maana tunakubaliana na kitabu cha Zaburi ambaye ni kitabu cha mtumishi wa Mungu Daudi. Zaburi 37 mstari wa 25. Jennifer, karibu. Amen, amen. Mungu awabariki. Heri kumjua Mungu katika umri huu. Amen. Kuna baraka. Na plani kuingia katika baraka kubwa zaidi ya hizi. Haleluya.
Amen.
Maana niko mpangoni mwa Bwana. Unajua ule wakati tulikuwa nje ya mpango wa Mungu. Kwa hivyo system yake ya adhabu inatukanyaga accordingly. Lakini sasa tuko mpangoni mwa Mungu. Na tukiwa mpangoni mwa Mungu, mambo yetu yatakuwa sawa. Haleluya.
Amen. Zaburi 37
Mstari wa 25.
Mstari wa 25 unasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee.
Yaani Daudi alikuwa kijana na sasa ni mzee.
Lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula.
Ndio nakwambia kwamba ona mzao wa mwenye haki na uangalie mzao wa asiye haki, utaiona tofauti. Haleluya.
Amen.
Maana kumbe vile Mungu huwa anakuja akiwaondoa, ndio maana utakuta kwamba wanafanikiwa na kupanda ngazi katika uovu, nyuma yao kuna makafara wanafanya. Sasa wanaona kana kwamba ni fashion ya kutoa watoto kafara, wanaona kana kwamba ni fashion ya kutoa jamii yao kafara, lakini kumbe ni njia ambayo Mungu ameileta kama laana kwao, ili kwamba jamii mbovu ifanye nini? Iondoke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio katangulia kuambiwa uangalie shina la asiye haki, utaliona. Utaona masumbufu ambayo ni ya ajabu. Amen.
Amen.
Lakini wewe ambao umeifahamu haki ya Mungu, shina lako linaambiwa nini? Utairithi nchi.
Amen.
Ena mstari wa 34. Zaburi 37:34.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Soma.
Wewe umngoje Bwana, uishike njia yake.
Wewe umngoje Bwana uishike njia yake.
Naye atakutukuza uirithi nchi.
Si ati atakutukuza ukufe. Sasa Mungu akikutukuza ukufe, basi kuna umuhimu gani wa kuabudu ama wa kuchukia dhambi? Hebu rudia ili kwamba tuelewe.
Zaburi 37 mstari wa 35.
Ndio.
34. Wewe umngoje Bwana uishike njia yake, naye atakutukuza uirithi nchi. Wasio haki watakapoharibiwa utawaona.
Wasio haki watakapoharibiwa utawaona. Kwa hivyo bado neno la Mungu linazungukia pale pale. Neno la Mungu linazungukia pale pale kwamba uzao wa wasio haki hawatakuwepo. Maana kama utawaona wakiangamia. Haleluya.
Amen.
Uzao wa wasio haki hawatakuwepo. Ndio maana kila wakati tunaambiwa angalia kutenda mema. Tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 21, First Kings chapter 21 Neno la Mungu likatimia kwa Ahabu. Ahabu alipodanganyika kwa sababu alimsikiliza asiye haki. Ndio maana unaambiwa jiangalie, ujijue ni nani, ili kwamba ujue rafiki zako watakuwa ni kina nani. Amen. Maana tumesoma hapo kwamba yule ambaye atakuwa na rafiki mwovu utakuta kwamba ataongozwa katika hadaa. Kuongozwa katika hadaa ni kumaanisha kwamba utaongozwa katika upotofu ama upotevu. Haleluya. Mstari wa kwanza tunaona kwamba kulikuwa na mtu pale aliyekuwa anaitwa Naboth. Haleluya.
Amen.
Ahab na familia yake wakafikiria kwamba watafanikiwa kwa kumuua yule mwenye haki ili wachukue shamba. Haleluya.
Amen.
Ni kitu gani kilifanyika? Tusomee mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza unasema, ikawa baada ya hayo Naboth Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahab mfalme wa Samaria.
Ndio. Ndio.
Ahab akasema, Naboth akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu.
Ndio.
Nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Naboth akamwambia Ahab, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahab akaenda nyumbani kwake ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Naboth Myezreeli, akisema, sitakupa urithi wa baba zangu.
Ndio. Lakini ni kitu gani kilifanyika? Kwa sababu Ahab alikuwa amefanya muungano na mwanamke mwovu, akawa bibi yake. Basi yule mwanamke akamhadaa Ahab. Ahab akatoka katika neno la Mungu, akaambiwa unaweza ukamuua yule kwa sababu ya lile shamba. Tunaangalia hivi, hakuna mwanadamu anaweza akajitia nguvu katika uovu wa maisha yake.
Amen.
Chochote kibaya unachokifanya ukifikiria kwamba utapata faida, haiwezekani. Na hata kwa sasa inaweza onekana kwamba umefaidika, maana walipomuua, amen, walichukua ile shamba, lakini Mungu ali make sure Ahab, mke wake, watoto wake hawajarithi chochote pale.
Amen. Amen.
Maana wote walikufa na wakaliwa na mbwa. Haleluya.
Amen.
Bwana majeshi apewe sifa.
Amen.
Wote wakafa na wakaliwa na mbwa. Ikawa hakuna faida waliopata kwa kumfanyia mwenzao unyama aina hiyo. Enda mstari wa 8, 9. Hiyo hiyo chapter 21. That is First Kings chapter 21 verse 8 and 9. Tukaendelea hapo.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahab, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake.
Watu wenye nguvu walioko katika nchi yake. Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Yaani ni watu wenye nguvu lakini wamekosa kujielewa nguvu zao wanafaa kuzitumia kivipi. Ni watu wenye akili lakini wamekosa kuelewa akili yao wanafaa kuitumia kivipi. Kumbe ile akili ambayo Mungu amekupa, ile nguvu ambayo Mungu amekupa, ule urembo ambao Mungu amekupa, amekupa kwa ajili ya kumtumikia na wala sio kumtukana.
Amen.
Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Tuko pamoja? Unajua mimi napenda neno. Endelea kusoma.
Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahab, akazitia mihuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Naboth. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Naboth juu mbele ya watu.
Pigeni mbiu ya watu kufunga. Na ndio maana huwa nawaambia usibabaishwe na mifungo ya watu. Maana kuna watu ambao wanafunga kwa ajili ya kutimiza lengo mbaya. Kwa hivyo usione mtu akifunga useme ati ni wa Mungu. Anakuambia sasa njoo twende tufunge.
Alafu pia unakimbia, hatufunge pamoja wewe. Kumbe ni makahaba tupu amefunga. Mkishamaliza mfungo hivi, ukahaba unawaka moto kiasi hiki. Haleluya.
Amen.
Kumbe ni muungano wa waizi na makahaba wa kiwango cha juu. Mfungo ukishaisha hivi, ile roho ya kikahaba inapata nguvu zaidi kwao. Lakini kitu gani inafanyika? Wanaangamia. Haleluya.
Amen.
Ndio maana walifunga. Jezebel akatangaza mfungo. Lakini tukifungua tunaenda kufanya mabaya. Endelea kusoma.
Mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshutumu na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme. Kisha mchukueni nje,
Yaani wamsingizie kwamba amefanya jambo na hajafanya.
kisha mumchukue nje mkampige kwa mawe ili afe.
Unaona? Yaani lengo la ule mfungo si ati aende kutenda mema. Lengo la ule mfungo ni ili aendelee kufanya mabaya. Sasa si kila mtu atakaye kuambia mfunge alafu unajiunga kwa mfungo. Subiri mfungo zinazotoka kwa madhabahu yenu.
Amen.
Mfungo inayotoka kwa madhabahu yenu. Hiyo ndio mifungo ambayo imekubalika na Mungu wenu.
Amen.
Ukichukulia kwamba sasa ni mahali popote tu unafunga, unasikia watu wanafunga, hata sisi tuko hapo. Watu wanaomba, hata sisi tuko hapo. Haleluya.
Amen.
Utashangaa na mifungo ya aina hiyo, ujipate umefungwa katika mila na utamaduni na desturi ambazo si za Mungu. Haleluya.
Amen.
Bali ziko kinyume cha Mungu. Endelea.
Wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyowaagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea.
Ndio.
Wakapiga mbiu ya watu kufunga, wakamweka Naboth juu mbele ya watu. Na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake. Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Naboth mbele ya watu wakisema, Naboth amemtukana Mungu na mfalme.
Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Lakini haya yote hayangefanyika kama Ahab angejua yeye ni nani na anafaa kufanya nini. Amen. Ahab kwa sababu hakujielewa akafanya muungano na mwanamke muovu asiyemjua Mungu, kwa hivyo akapagawa na pepo na wala sio Roho Mtakatifu. Tunaongea kwamba hakuna mtu anayeweza kujitia nguvu katika uovu wa maisha yake.
Amen.
Utaona ni kama umefanikiwa, lakini angalia shina ama uzao. Utakuta kwamba uzao wao unaharibika, uzao wao unaisha. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 21 unasikia ghadhabu na hasira ya Mungu baada ya Ahabu. Enda mstari wa 21.
21 inasema hivi:
Je, Ahab alipata nguvu katika ule uovu ama ndo aliangamia yeye na uzao wake? Some tu.
Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa.
Sogeza mic karibu na mdomo ili kwamba ishike vizuri.
Amen. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli.
Nitamkatia Ahabu kila mume. Angalia adhabu hiyo. Angalia adhabu iliyompata huyu jamaa baada ya kumwangamiza yule mwenye shamba. Ili tuseme kwamba hakuna, ili tuthibitishe. Kitabu cha Methali 12 mstari wa 3. Hakuna mtu atakayeweza kuthibitika katika uovu wa maisha yake. Tumeona hapo. Na ndio maana wana Holy Flame, kama Bwana aishivyo na neno lake juu ya haya madhabahu, heri kuwa mpole kuliko kukimbilia mambo ambayo yako na malipo kama haya.
Amen.
Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Endelea kusoma.
Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo Nichukiza.
Ilitendeka ama haikutendeka? Tuangalie katika kitabu cha Wafalme 22 mstari wa 34, tuone kile ambacho kilimpata Ahabu, alifanyika nini? Utakuta kwamba Ahabu alienda vitani. Amen. Na Mungu akapanga kumuua Ahabu kwa hivyo vita, lakini ni kwa sababu ya hilo kosa ambalo alifanya. Haleluya.
Amen.
Ndio maana huwa ninawaambia mambo mengi ambayo yanafika watu leo ni kwa sababu ya mambo ya wale ambao waliyafanya kale, wale waliotutangulia. Na ndio maana tulipojua hivyo sisi, basi tunajitenganisha na yale mambo ya kale na tunakubali mambo mapya ya tutawale. Angalia kile kilichofika hapo. Ni nini ilifanyika hapo? Enda mstari wa 34. 3 4 22 3 4.
Nitasoma Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa 34 unasema hivi: Mtu mmoja akavuta upinde kwa kubahatisha, akampiga mfalme wa Israeli mahali pa kuungana mavazi yake ya chuma.
Yeye alivuta upinde kwa kubahatisha, lakini kwa sababu Mungu alikuwa amepanga kumuua Ahabu kwa sababu ya dhambi yake, basi hata katika kubahatisha Ahabu alidungwa mahali pa kumuua. Yaani hakumuona alafu akamlenga. Amen. Yeye alitupa tu akibahatisha tu, lakini kwa sababu yule aliyekuwa ameandikiwa kufa kwa sababu ya dhambi yake kuu alikuwa ni Ahabu, huo mshale ukaenda ukamdunga Ahabu, tena mahali mavazi yake yameunganishwa. Maana huo mshale ulielekezwa na Mungu mwenyewe.
Mwenyewe.
Tunasema hivi, hakuna anayeweza kujitia nguvu katika uovu wa maisha yake. Ndio maana tunafaa kujua Mungu na tuondokee dhambi. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Kwa hiyo akamwambia mwendesha gari lake, geuza mkono wako unichukue kutoka katika majeshi, kwa kuwa nimejeruhiwa sana.
Ndio.
Pigano likazidi siku ile, mfalme akategemezwa garini mwake kinyume cha Washami hata jioni akafa. Damu ikatoka katika jeraha yake ndani ya gari.
Damu ikatoka katika jeraha yake ndani ya gari. Maana Mungu anapokasirika na mtu haangaliagi hiyo damu ya mtu mbaya. Mtu muovu Mungu anakasirikaga na kumwaga damu yake. Mtu muovu. Na mtu mwema anasema, Mungu husema kwamba damu yako ina thamani mbele yake. Hata kubali uumizwe. Amen.
Amen.
Hata unapopita katikati ya moto Mungu atakulinda. Lakini kwa muovu Mungu mwenyewe huja na njia ya kumwangamiza yule mtu muovu. Amen.
Amen.
Tuendelee.
Ikapigwa mbiu jeshini, jua likichwa, kusema kila mtu aende mjini kwake na kila mtu shambani kwake. Hivyo akafa mfalme, akachukuliwa Samaria, akazikwa mfalme huko Samaria. Wakaliosha gari lake penye birika la Samaria na
Wakaliosha gari lake. Umeelewa sasa? Ile gari lililokuwa linambeba, angalia mwisho. Angalia mwisho wa Ahabu. Ndio utajua kwamba mwisho wa mtu muovu ni mbaya. Lakini mtu mwema hubakishiwa uzao. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Daudi akasema miaka yake yote aliyoishi hakuona mzao mwenye haki akisumbuliwa, akiomba mkate. Amen.
Amen.
Maana ile foundation iliyowekwa na yule mwenye haki, Mungu huangalia akasema si halali watu wangu kuteseka na njaa. Amen.
Amen.
Wacha niwapambe. Bwana majeshi apewe sifa.
Amen.
Endelea kusoma.
Wakaliosha gari lake, wakaliosha gari penye birika la Samaria, na mbwa wakaramba damu yake.
Na mbwa wakaramba nini?
Damu yake.
Damu yake. Hebu sikiza hii.
Basi ndipo walipooga makahaba.
Hapo ndipo walipooga kina nani?
Makahaba.
Angalia, hebu rudia tena hapo. Rudia huo mstari kuanzia hapo gari lake likaoshwa.
Wakaliosha gari penye birika la Samaria, na mbwa wakaramba damu yake. Basi ndipo walipooga makahaba.
Unaona?
Yaani huyu mfalme mwisho wa siku ile dhambi aliyoifanya ilimfanya akafananishwa na wale wale wabaya mbele ya Mungu. Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Hapo hapo ndo makahaba walipokuwa wakioga. Na ukahaba katika Biblia haujatumika kuleta funzo nzuri. Ukahaba umetumika kuonyesha laana kubwa. Amen.
Amen.
Kwa hivyo mfalme yule akaharibikiwa pale. Turudi katika kitabu cha Ezekiel 7. Tulikuwa tushaandika Ezekiel 7 kuanzia mstari wa 13. Oh, Baba, mikononi mwako najileta, Baba, mikononi mwako
Baba, mikononi mwako najileta.
Baba, mikononi mwako najileta,
Baba, mikononi mwako najileta.
Na yale nisiyoyajua Bwana unijulishe.
Yale nisiyoyajua Bwana unijulishe.
Bwana unijulishe, Bwana unijulishe,
Bwana unijulishe, Bwana unijulishe.
unijulishe Bwana, Bwana unijulishe, Bwana unijulishe,
Bwana unijulishe, Bwana unijulishe.
unijulishe Bwana. 13. Ezekiel
Ezekiel 7 mstari wa 13. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Kwa maana auzae hata kirudia kilichouzwa, wajapokuwa wangali hai. Kwa sababu maono haya yawahusu wote jamii, hapana mmoja atakayerudi, wala hapana mtu atakayejitia nguvu katika uovu wa maisha yake. Wamepiga tarumbeta, wameweka vita, wameweka vitu vyote tayari, lakini hapana aendaye vitani.
Yaani kwa sababu Mungu anapokasirika na wewe, hata kama uko na tarumbeta, hata kama uko na kila kitu cha vita, hautakuwa na nguvu ya kutembea. Hautakuwa na nguvu ya kufanya lolote, kwa sababu Mungu amekasirika na wewe. Ndio maana utakuta Daudi akisema kwamba wao wanataja magari na farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana aligundua kwamba farasi haifai mtu kwa kumkomboa. Bwana wa majeshi apewe sifa. Wakati ule alikuwa na magari ya farasi, lakini Daudi akasema hata kama niko na farasi wengi sana, bila Mungu siwezi faulu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hakuna mfalme aliyekuwa anamdharau Mungu kama kweli alijua Mungu, isipokuwa kina Ahabu, wale ambao walikuwa wamechanganyikiwa, wakaanza kuabudu sanamu za Wamoabu, watu ambao Mungu alikuwa anawafukuza mbele ya Israeli. Haleluya.
Amen.
Endelea kusoma.
Maana ghadhabu yangu imewapata wote jamii. Upanga uko nje na tauni na njaa zimo ndani. Yeye aliye nje mashambani atakufa kwa upanga, na yeye aliye ndani ya mji njaa na tauni zitamla.
Kwa sababu ya hasira ya Mungu. Ndio maana hapa juu ya haya madhabahu napenda sana kuwapea sura mbili ya Mungu, pande mbili za Mungu.
Amen.
Upande wa nuru na upande wa giza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili kwamba uwe na roho ya kutubu kila wakati mbele za Mungu.
Na Mungu.
Mbele za Mungu. Wewe ukipewa upande wa baraka peke yake, hujui kama baba akikasirika anafanya nini. Haleluya.
Amen.
Hapo ndo watu wanaumia. Haleluya.
Amen.
Pande zote mbili lazima tuzijue, upande wa laana na upande wa baraka, ili kwamba upate kutambua kwamba hapa kimeumana, ni wapi nimekosea Mungu, nionyeshe ili kwamba niondoke. Haleluya.
Amen.
Endelea kusoma.
Lakini watakaokimbia watakimbia, nao watakuwa juu ya milima kama hua wa bondeni, wote wakilia, kila mmoja katika uovu wake.
Wote wakilia, kila mmoja katika uovu wake. Na mpaka useme ai, nilifanya hivi kweli, nilifanya hivi. Ukijaribu kuficha kidogo, ai, maana hauwezi ukamficha Mungu. Haleluya.
Amen.
Mpaka useme alafu basi mali imefikia wewe. Haleluya.
Amen.
Muachilieni, maana sasa huyu amejua uovu wake, akaukiri, akautubu na akauacha. Bila kukiri, kutubu na kuacha, wale watakugandama hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Hakuna anayeweza kujitia nguvu katika uovu wa maisha yake. Ndio maana tunaangalia sana, tusidanganyike kwamba faida inayopatikana kwa ubaya inaweza ikawa maana. Huo ni uongo. Ndio maana wale masocialite walikuwa wanapata fedha kwa njia ambayo ni ya kuuza miili yao. Mwisho wao walipatikana wapi? Katika hali mbaya. Maana leo ako na mpenzi yule, kesho ako na mpenzi yule, kesho kutwa ako na mpenzi yule. Mwingine anasikia oo, kumbe anapandwa na hasira. Anapopandwa na hasira anampa invitation, alafu anakuja kummalizia pale. Bwana majeshi apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu faida inayopatikana katika ubaya haiwezi ikakusaidia kitu. Ni kweli mamilioni zinaweza kuwa zimebaki, lakini haziwezi, hata wale waliobaki hawawezi zitumia, maana zimelaaniwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Ni visa vya kusikitisha ndiyo, lakini unapoliangalia neno utakuta neno la Mungu limetimia juu yao, maana hakuna anayeweza kujitia nguvu katika maovu ya maisha yake. Endelea kusoma.
Mikono yote itakuwa dhaifu na magoti yote yatalegea kama maji.
Magoti yatalegea, maana Roho Mungu amekasirika na ameshuka kuleta adhabu. Haleluya.
Amen.
Basi sisi niko na 10 milioni nikupea uniachilie. Hataki kukuachilia. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hilo neno la Mungu ndio yule analitimiza, japokuwa yeye mwenyewe ako katika uovu. Haleluya.
Amen.
Maana ni nani hulipiza yule muovu? Mfilisti akapigana na Mfilisti mwenzake kwa sababu ya utakatifu wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Wamidiani wakapigana Wamidiani kwa Wamidiani kwa sababu wamekuja kupigana na Israeli. Bwana majeshi apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo yule atakayemlipiza yule muovu, yule mwizi, yule kahaba ni muovu mwenzake. Wewe ulisikia wapi pastor kama mimi nimesikia mwizi anachomwa pale alafu nichukue jiwe? Haleluya. Hadi yuko wapi?
Amen.
Yuko wapi? Yuko wapi? Hiyo kazi itafanywa na watu wengine.
Wengine.
Haleluya.
Amen.
Hiyo kazi itafanywa na watu wengine na wala sio mimi.
Amen.
Ama wasemaje Douglas? Bwana majeshi apewe sifa.
Amen.
Endelea kusoma. Unaweza enda mstari wa 19.
Mstari wa 19 unasema, watatupa fedha yao katika njia kuu za mji,
Watatupa fedha yao katika njia kuu za mji.
na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana.
Hawataweza kuokoka siku ya ghadhabu ya Mungu. Maana yule ambaye anakuja pale amekuja kulipiza, ako na kisasi, hana haja ya chochote. Hana haja ya chochote. Oh, sijui amechukua kila kitu. Hakuna kitu chenye amechukua. Hakuna. Lakini wamefanya ABCD wakaenda. Hasira ya Mungu inapofika, ghadhabu ya Mungu inapofika, mtu ambaye ametumwa kulipiza kisasi huwa hahongeki. Huwa hahongeki.
Hata umpe nini hatasikia, maana ametumwa na Mwenyezi Mungu kushukisha ghadhabu kwa huyo ambaye anamkosea Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nipatie Wafalme wa Pili 9. Tumeona Ahabu, sasa wacha tumuone Jezebel. Haleluya. Wacha tuone Jezebel mwisho wake ulikuwaje. Nena nami Roho Mungu, nena nami Roho Mungu, nena nami Roho Mungu, nena nami Roho Mungu, nena nami kila wakati, nena nami Roho Mungu, nena nami kila wakati, nena nami
Roho wa Mungu.
Maana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Maana ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Nyenyekea utakasike, nyenyekea utakasike, nyenyekea
Utakasike, nyenyekea, utakasike.
Nyenyekea utakasike, nyenyekea utakasike,
Nyenyekea, utakasike, nyenyekea, utakasike.
Haleluya.
Amen.
Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Neno la Mungu lazima litimie. Lakini kwa sababu hawakujikita katika neno, hata wanapoona yakitokea hawajui kwa nini yanatokea, ni nani anayafanya na ni kwa sababu gani. Haleluya.
Amen.
Nipatie Wafalme wa Pili 9. Yehu alipopakwa mafuta na Mungu, alipakwa na mafuta na Mungu afanye nini? Haleluya. Ili upate kuelewa kwamba wakati mtu amevikwa roho ya kisasi na Mungu, huwa hakuna kitu kingine anaona bali kulipiza kile kisasi ambacho kimewekwa na Mungu katika maisha ya mtu. Haleluya.
Amen.
Lakini wakati umetubu, Mungu kusamehea na kukuambia usiogope, maana niko pamoja nawe. Haleluya.
Amen.
Endelea. Anza mstari wa kwanza, alafu naenda 7, alafu naenda 30, alafu tunaangalia kunaenda namna gani.
Amen.
30. Anzia 1
Wafalme wa Pili
chapter 9 verse 1.
Nabii Elisha akamwita mmojawapo wa wana wa manabii akamwambia, jikaze viuno ukachukue chupa hii ya mafuta mikononi mwako ukaende Ramoth Gileadi.
Ndio.
Utakapofika huko mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati.
Umesikia nabii Elisha. Elisha amekuwa ni mtu anayeashiria utakatifu katika Israeli. Amen.
Amen.
Kwa hivyo huyu anapotoka kama nabii kumwambia mtu enda umpake fulani mafuta, amepakwa mafuta matakatifu kulingana na yule kuhani aliyekuwa kama ishara ya utakatifu katika Israeli.
Amen.
Kwa hivyo yale mafuta amepakwa, ameenda kupigana na uovu. Maana ni Elisha, na Elisha ametumika kuonyesha utakatifu. Amen.
Amen.
Endelea.
Mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani.
Ndio.
Kisha ukatwaa ile chupa ya mafuta ukayamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi, sikiza.
nimekutia mafuta uwe mfalme juu Ya Israeli.
Nimekutia mafuta uwe mfalme. Oh, haleluya.
Amen. Kisha ufungue mlango ukakimbie, wala usikawie.
Mstari wa 7. Oneni mambo. Maana tunaposema yale nisiyoyaona Bwana unionyeshe.
Nisiyoyaona Bwana unionyeshe.
Oh, yale nisiyoyajua Bwana unijulishe.
Yale
Nisiyoyajua
Bwana unifundishe.
Haleluya.
Amen.
Ni mambo kama hayo sasa. Hivyo ndio Mungu shuka kufundisha mtu.
Amen.
Endelea kusoma.
Mstari wa 7 unasema, nawe utawapiga nyumba ya Ahabu bwana wako, ili nijilipize kisasi cha damu ya watumishi wangu manabii.
Kwa hivyo huyo ambaye anapanda kuwa mfalme ni lazima apigane na yule mfalme mbaya. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ametumwa kulipiza kisasi cha Bwana. Hakujituma mwenyewe, ametumwa kulipiza kisasi cha Bwana. Bwana hananga rafiki ama ndugu, huwa anauangalia utakatifu. Hautasema tu kwa sababu mimi ni Mtaita basi Mungu amenipenda. Amen. Ama kwa sababu yule ni Mjaluo basi Mungu amempenda. Ama kwa sababu yule ni mzungu ata amependwa. Hapana. Mungu huwa anaangalia kiwango cha utakatifu katika maisha ya mtu.
Amen.
Ili akupende na akulinde. Si kwa sababu wewe ni mzungu ama kwa sababu wewe ni Mwafrika. Hakuna hiyo. Haleluya.
Amen. Amen.
Ati kwa sababu ako pale Israeli ni Benjamin anapendwa na Mungu. Hapana. Wewe ambaye unatenda mapenzi ya Mungu hapa Afrika na unaogopa dhambi ukiwa hapa, basi wewe ndio Mungu anakupenda na wewe ndio Mungu anakulinda.
Amen.
Kushinda yule ambaye ako pale Israeli na ana practice ukahaba. Ako pale Israeli na ana practice ushoga. Ako pale Israeli na ana practice wizi. Kwa hivyo wewe ndio Mwisraeli wa leo. Tuendelee kusoma. Haleluya.
Amen.
Wasitudanganye hapa ati sasa uko kama uko pale Israeli wewe ndio wa Mungu. Wewe hapana, condition bwana. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Nawe utawapiga nyumba ya Ahabu bwana wako, ili nijilipize kisasi cha damu ya watumishi wangu manabii na damu ya watumishi wote wa Bwana mkononi mwa Yezebeli.
Ndio.
Kwa maana nyumba yote ya Ahabu wataangamia, nami nitamkatilia mbali kila mwanamume wa nyumba ya Ahabu.
Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale makosa waliyofanya, tumesoma pale mwanzo. Amen.
Amen.
Ya kumwangamiza mwenye haki kwa ajili ya shamba. Yaani mtu ambaye amemjua Mungu akaangamizwa na huyo jamaa. Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Lakini ukoo wa huyo mtu wote haukuendelea kuishi kukula mema ya nchi. Kila mmoja wao aliharibiwa, ili neno la Mungu litimie kwamba hakuna anayeweza kujitia nguvu katika uovu wa maisha yake. Endelea.
Kwa maana nyumba yote ya Ahabu wataangamia, nami nitamkatilia mbali kila mwanamume wa nyumba ya Ahabu, yeye aliyefungwa na yeye aliyefungwa, yeye aliyefungwa na yeye asiyefungwa katika Israeli. Nami nitaifanya nyumba ya Ahabu kuwa kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya.
Amen. Endelea.
Na mbwa atamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli.
Na umbwa, haleluya.
Amen.
Yaani umbwa watamla Jezebeli katika kiwanja cha Israeli. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mwisho wao ukawa mbaya, yeye pamoja na watoto wake wote. Maana kujaribu kumwangamiza mtu mwema ni lazima kutakuwa na kipigo kwako mara 7 7 70. Amen.
Amen.
Ndio maana yeye, mke, watoto, wajukuu, kila kitu Mungu akafagia. Ili leo kwetu sisi tujifundishe kwamba Tusijaribu kutafuta mali kwa njia ambayo si ya haki, maana Mungu ataharibu. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Na mbwa atamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli, wala hapata kuwa na mtu wa kumzika.
Wala hapata kuwa na mtu wa kumzika. Haleluya.
Amen.
Enda mstari wa 30. 30 verses 30.
Hata Yehu alipofika Yezreeli,
Sasa ameenda kutimiza hasira ya Mungu.
Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake.
Jezebel akatia uwanja machoni pake, amesikia Yehu amekuja. Haleluya.
Amen.
Na Yehu si mwanaume. Sasa akaona ngoja sasa nianze kujikwatua kwatua na zile tabia zake za kinini kikahaba kahaba, aone kama anaweza akamchanganya Yehu. Wewe hebu rudia.
Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake,
Akapamba kichwa chake.
Akachungulia dirishani.
We. Tulieni, tulieni, tulieni. Mtaangushana hapa. Amen.
Amen.
Baba, keti pale kwa mama utulie.
Akapamba kichwa chake,
Akapamba kichwa chake.
Akachungulia dirishani.
Ajaribu kumconvince yule Yehu na urembo wake. Haleluya.
Amen.
Lakini Yehu alifanya nini? Endelea.
Hata Yehu alipoingia lango la mji alisema, "Je, ni amani, ewe Zimri, mwenye kumuua bwana wako?" Akainua uso wake kuelekea dirishani.
Ndiyo.
Akasema, "Aliye upande wangu ni nani?"
Yeye Yehu aliuliza tu, aliye upande wangu ni nani? Maana sasa angalia, Yehu amepakwa mafuta matakatifu. Kwa hivyo wale wote wako pale, anaenda na kiboko ya utakatifu kwa ule mji. Amen.
Amen.
Endelea.
Matowashi wawili watatu wakachungulia. Akasema, "Mtupeni chini." Basi wakamtupa chini na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi.
Wakamshika Jezebel, wakamrusha nje. Wale wale ambao alikuwa pamoja nao ndani wakamgeuka Jezebel. Kwa sababu gani? Kulingana na historia ya kitabu cha kiroho, betrayal huwa inaletwa na uovu. Wale wale wa kwenu, wale wale wa kwako, wakati umemwasi Mungu ndio huwa anageuzwa kinyume chako. Hapo ndio kunatokea betrayal. Amen.
Amen.
Sasa kwa sababu Yehu amepakwa mafuta matakatifu na ameenda kwa Jezebel, wale wale wa Jezebel ndio wanageuzwa kinyume cha Jezebel na Mungu mwenyewe. Maana Jezebel amekuwa ndio boss wa wale matoashi. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu akawageuza wale matoashi wakawa kinyume cha Jezebel, wakamshika Jezebel, wakamwangusha. Maana katika uasi Mungu huwa analeta kutoelewana. Anatuma roho pale, alafu inawachanganya wale wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Lakini katika wale wanaomtii Mungu, Mungu hushukisha roho wake pia na kufanya waelewane wote. Na katika kuelewana basi wanasonga mbele, na wale wengine katika kugombana wanarudi nyuma, wanasambaratika. Alafu neno la Mungu linatimia. Haleluya.
Amen.
Yote ni kazi ya Bwana. Endelea.
Nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga.
Farasi mwenyewe akamkanyaga kanyaga Jezebel. Ndio maana huwa ninawaambia, Mungu anapokasirika na mtu, kila kitu ambacho Mungu alikiumba huwa kinabadilika kuwa kinyume. Ni nani aliyemwambia farasi akanyage Jezebel?
Mungu mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Ni nani alimwambia umbwa ianze kumkula Jezebel?
Ndio utajua kwamba Mungu akikasirika na binadamu hakuna mchezo. Haleluya.
Amen.
Mungu anapokasirika na mwanadamu huwa anakuja kuharibu, na huwa anaharibu, alafu yule mwanadamu kwa sababu haelewi anaanza kusema ni shetani ambaye anamharibia, lakini ni Mungu anamharibia shetani nafasi yake. Bwana majeshi apewe sifa.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ni Mungu anamharibia shetani nafasi yake, maana shetani ni roho ya uasi, na wakati mwanadamu amemkosea Mungu anakuwa ndo shetani wa kizazi hiki.
Amen.
Kwa hivyo Mungu atashuka kumwadhibu yule shetani kama vile alivyoshuka kumwadhibu shetani wakati ule. Haleluya.
Amen.
Bwana majeshi apewe sifa.
Amen.
Mungu akashuka kuwaharibia Ahab na familia yake, Farao na familia yake. Ni nani alishuka? Ni Mungu alishuka. Moses alijua Mungu ameshuka, lakini Farao hakujua, maana hajaunganika na Mungu. Anakuja kushuka, kile kitu Moses anasema kinampata. Haleluya.
Amen.
Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
Endelea kusoma hapo.
Alipoingia akala na kunywa, kisha akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti mfalme. Wakaenda ili kumzika, lakini hawakuona kitu ila kifuvu cha kichwa chake na miguu yake na vitanga vya mikono yake.
Yaani hawakuona chochote kingine. Hiyo kitu inanifurahishaga kwa sababu neno la Mungu huwa halipotei. Akasema huyo amenikosea na atakosa maziko. Kwa hivyo hata wakati yeye anasema alikuwa ni binti mfalme, tujaribu kumzika, Mungu alikusha sema hatakuwa na maziko. Kwa hivyo walikuja pata kichwa peke yake kimeliwa nyama yote na mikono imeliwa nyama yote, minofu yote imeliwa, amebaki mfupa. Kwa sababu gani? Neno la Mungu likisemwa mbaya juu ya mtu huwa halipungui hata kidogo. Na pia Mungu akitamka mazuri juu yako hayapungui hata kidogo, hayapungui hata kidogo. Akisema utabarikiwa, hakuna kitu kitapungua.
Amen.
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 Maana yeye ndiye Mungu anayefanya mambo yote. Nilipomuuliza sasa, Bwana, unatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, si ungewatengenezea nchi yao tofauti? Wewe ndio muumba. Unakuja kuanza kuwatoa wa Moabu, unaanza kuwatoa Wagirgashi na Wayebusi, unaanza kuwatoa Wahiti na Waperizi. Kwa nini sasa? Si hivi Mungu wewe unafanya hawa watu wanakuwa wachokozi? Wewe Bwana majeshi apewe sifa.
Amen.
Hapo ndo Mungu akaanza kunijibu kwamba huwa yeye hamwangalii mtu, anaangalia matendo.
Amen.
Matendo yako yakiwa mabaya unafukuzwa kwa dunia, na matendo yako yakiwa mema Mungu anakupanda uendelee kuongezeka.
Amen.
Na ndio maana akanipeleka katika kitabu cha Walawi 20. Na ndio maana Mungu wakati ule akanena kupitia Yesu akasema, na utakatifu wenu usipozidi Mafarisayo na Masadukayo, hamuwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Yaani sisi wa leo, ili kwamba tuwe katika zile maofisi, ili kwamba tuwe katika zile makazi, ili kwamba tuwe katika ule utajiri, ni lazima tuishi utakatifu kuliko wale matajiri wa leo.
Amen.
Maana matajiri wa ule upande wamejaa jeuri, wamejaa kiburi, wamejaa uovu, wananyanyasa, vipimo vyao si vya haki. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Nisomee Walawi, mambo ya Walawi 20 anzia mstari 21 ili ieleweke. Na hapo basi nikasema, ai, kumbe hata hivi Mungu nilikuwa nataka kusema wewe unafanya wakuwe wachokozi, kumbe sikuwa nimeelewa bado. Haleluya.
Amen.
Maana nilikuwa namuuliza Mungu, sasa watu watoke Misri, uko na uwezo wa kuonyeshea mvua mahali kwingine, uko na uwezo wa kuwapea, maana kama unaweza gawanya bahari kwa hiyo njia, Mbona tena unawaleta waende kupigana na Wahiti na Wahivi na Wagirgashi? Sio ungewatengenezea nchi yao tofauti wewe. Mungu akaniambia yeye haangaliangi mtu, anaangalia matendo, na ndo akanipeleka hapo.
Matendo.
Hebu soma hapo.
Mambo ya Walawi 20 mstari wa 21 inasema, tena mtu mume akimtwaa mke wa nduguye ni uchafu, ameufunua utupu wa nduguye, hao watakuwa hawana wana.
Ndio. Unaona laana hiyo?
Basi zishikeni amri zangu zote na hukumu zangu zote na kuzifanya.
Na wamenyimwa wana ili wasiongezeke. Wamenyimwa watoto ili wasiongezeke. Sasa ni lazima kieleweke pale. Ni Mungu amefanya vile ili uovu usije ukaongezeka. Amen?
Amen.
Endelea.
Basi zishikeni amri zangu zote na hukumu zangu zote na kuzifanya, ili kwamba hiyo nchi ambayo nawapeleka ninyi kukaa isiwatapike.
Ili kwamba ile nchi mimi nawapeleka kukaa isiwatapike. Haleluya.
Amen.
Yaani kitakacho kufanya wewe udumu, uishi miaka mingi, ufurahie utajiri ambao Mungu atakupea ni kuchukia dhambi.
Amen.
Ni kuishi maisha matakatifu. Endelea.
Nanyi msiende kwa kuziandama desturi za taifa niitwayo mbele yenu.
Msifanye vile wao wanafanya. Ahabu alifanya vile Wamoabu wanafanya, Mungu akamwangamiza. Hakuna vile utafanya kile kitu mataifa wanafanya alafu utarejea utatetewa na Mungu. Kivipi? Haleluya.
Amen.
Hawezi ukatetewa. Ndio maana tu waambie utabarikiwa, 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 na bado njia yako ni ile ile njia ya wale waasi. Utabarikiwa vipi? Utalaaniwa. Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Kwa kuwa wao waliyafanya mambo hayo yote, na kwa ajili ya hayo naliwachukia.
Kwa ajili ya hayo naliwachukia. Hiyo unaandika in block letters alafu unaweka ready ili upate kuelewa kwamba kuna wale ambao Mungu anawachukia. Tuko pale pale kwamba hakuna mwanadamu anaweza kujitia nguvu katika uovu wa maisha yake. Amen.
Amen.
Tuendelee.
Lakini mimi nimewaambia ninyi mtairithi nchi yao, nami nitawapa ninyi kumiliki nchi iliyojaa maziwa na asali. Mimi ni Bwana.
Kwa hivyo kwa nini wewe unarithi? Utarithi nchi yao kwa sababu umeishi maisha matakatifu kuliko wao.
Amen.
Utarithi ofisi zao kwa sababu umeishi maisha matakatifu kuliko wao.
Amen.
Utapata utajiri kwa sababu umeishi maisha matakatifu kuliko wao. Lakini ukiishi maisha mabaya kama wao, ni kwamba wao watakuwa ni wakuu wa huo ubaya. Kwa hivyo watakukanyaga wapi? Utosi. Watakuwa wao ndio wakubwa wa hilo giza, alafu wewe watakukanyaga. Nataka tusome vifungu viwili vya mwisho katika kitabu cha Mika 6:9, alafu ndio tufungue Mathayo 5:20 tukimalizia hapo. Mika 6:9. Wewe ni Mungu tunakuabudu.
Tunakuabudu,
Wewe ni Mungu peke yako tunakuabudu.
tunakuabudu,
Wewe ni Mungu tunakuabudu.
Tupatie hiyo Mika 6:9.
Mika 6:9 inasema hivi. Nitasoma ndani ya uwepo wa Bwana majeshi. Sauti ya Bwana inaulilia mji, na mtu mwenye akili ataliona jina lako.
Napenda hiyo. Mtu mwenye akili ataliona jina. Hakusema mtu mwenye macho ataona jina lake. Haleluya.
Amen.
Maana si macho yanayotumika kumjua Mungu, ni akili. Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye akili ataona, sio mtu mwenye macho. Maana jina la Bwana limefichika katika matendo ambapo huwezi ukaliona kama hujakubali kuishi vile Mungu anasema.
Amen.
Jina la Bwana ni jina la siri. Jina la Bwana si Jehova, my friend. Jina la Bwana sio Nisi. Haleluya. Jina la Bwana si Adonai.
Amen.
Hilo ni jina la Mungu kulingana na kabila zao Bwana. Na ndio maana tukiandika hapa Adonai, wakati Mungu ametupa ubao mzuri, tukiandika hapa Adonai kwa mfano, mwenye macho ataona ni Adonai. Haleluya.
Amen.
Lakini asipobadilisha matendo bado hajalijua jina la Bwana. Maana jina la Bwana si Adonai. Hilo ni jina la Bwana kulingana na kabila za watu Bwana. Haleluya.
Amen.
Jina la Mungu ni yale matendo. Kwa hivyo mpaka uwe na akili kufahamu matendo yanayomfurahisha Mungu ili useme kwamba umelijua jina la Bwana.
Jina la Bwana.
Ndio maana akaambiwa walio na akili watalijua jina. Haleluya.
Amen. Sauti ya Bwana inaulilia mji, na mtu mwenye akili ataliona jina lako.
Unaona?
Isikieni hiyo fimbo na yeye aliyeiagiza. Je, hata sasa hazina za uovu zingalimo nyumbani mwa wabaya?
Kumaanisha hapo Mika anajaribu kuwaonyesha vile sasa hivi tunaongea kwamba wale matajiri watafilisika. Mungu ataleta mbinu ya kuwafilisisha. Amen. Alafu baada ya muda tunakaa tukiulizana, je, mnaona hao matajiri tena? Hivyo ndivyo Mika alivyokuwa ameongea wakati ule. Sasa hapa Mika akawa anakonfirm hilo neno la Mungu kwao. Wako tena wale matajiri? Hawako. Maana Mungu ameshuka na akawanyang'anya utajiri wao kwa sababu waliupata kwa njia ambayo si halali.
Amen.
Endelea.
Na kipimo kilichopunguka ambacho ni chukizo? Je, naweza kuwa safi mimi nami nina mizani ya udhalimu, mfuko wa mawe ya kupimia ya udanganyifu?
Ndio.
Kwa maana matajiri wake wamejaa jeuri, na wenyeji wake
Matajiri wake wamejaa nini?
Jeuri. Na wenyeji wake wamesema uongo, na ulimi wao una udanganyifu kichwani mwao. Basi kwa ajili ya hayo mimi nami nimekupiga kwa pigo liumizalo sana, nimekufanya kuwa ukiwa kwa sababu ya dhambi zako. Utakula lakini hutashiba.
Kwa hivyo issue si kukula. Unaweza kula na usishibe. Haleluya.
Amen.
Ndio maana unaweza pata kuna mtu anaweza gonga chapati 10 na bado ako njaa. Na maharagwe kilo 1 peke yake. Amen.
Amen.
Sasa ile ni roho ambayo Mungu ameweka pale inamtia adhabu. Ili kwamba hata akipata 1000 haioni kama kitu. Hapa nikishapangia mafuta yangu na lita 1 naitumia yote. Maana nikishaweka robo, robo, robo. Haleluya.
Amen.
Akianza kukalia chapati hapo, wewe unamhesabia kilo 2, chapati kama nono nono 10 peke yake. Nyama. Haleluya.
Amen.
Mguu wa mbuzi wote peke yake. Alafu arudi aulize na baadaye. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hawa ni watu ambao Mungu ametia ndani yao roho za usumbufu. Watakula lakini hawatashiba.
Amen. Utakula lakini hutashiba, na fedheha yako itakuwa kati yako, nawe utahama lakini hutachukua kitu salama, na hicho ulichochukua nitakitoa kwa upanga.
Unahama. Hayo hapa bwana siku nzuri, wacha nihame. Haleluya.
Unahama unaenda kwingine. Huko kwingine unakoenda basi hiyo kuhama kwenyewe kuna kukosti mpaka unaye bora usingehama. Na ile kitu ambayo umebeba tena irudi ipotee. Bwana majeshi apewe sifa.
Amen.
Hayo yote ni Mungu huwa anayafanya, lakini wanadamu hawajakuwa keen enough kujua nani anafaa. Wanasema wamerogwa, sijui wamefanywa nini, sijui wamefanywa nini. Amen.
Amen.
Lakini wakimrudia Mungu mambo yanakuwa sawa.
Amen.
Endelea tukimaliza.
Utapanda lakini hutavuna. Utazikanyaga zeituni lakini hutajipaka mafuta, na hizo zabibu lakini hutakunywa divai.
Maana hakuna atakayeweza kujitia nguvu katika uovu wa maisha yake. Hakuna. Amen.
Amen.
Maana wamekuwa ni matajiri wa kudhulumu, ni matajiri wa kuua. Anaua ili aingie kwa mamlaka, anaua ili afanye mambo fulani. Haleluya. Anatoa kafara za binadamu kwa ajili ya kuendeleza biashara iliyo kinyume cha Mungu. Amen.
Amen.
Basi pale ndo wanaambiwa kwamba watavaa nguo na hata hawatasikia joto. Amejifunika mpaka blanketi. Haleluya. Bwana majeshi apewe sifa.
Amen. Amen.
Tuko pamoja? Kwa sababu wakati Mungu amekasirika na mwanadamu, basi mwanadamu si chochote.
Amen.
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 Na wakati Mungu amefurahishwa na wewe, anasema wazi kwamba umekuwa thamani kwangu, ndio maana nitaondosha watu kwa ajili yako. Nitaondosha kabila za watu kwa ajili yako. Hasa kile kile kilichokuwa kikifanyika pale katika nchi ya Wamoabu, Waisraeli walipofika, Wamoabu waliondoshwa. Waliondoshwa na Mungu mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hilo ni neno la Bwana. Endelea kusoma.
Kwa maana amri za Omri ndizo zishikwazo na matendo yote ya nyumba ya Ahab, nanyi mnakwenda katika mashauri yao, ili nikufanye kuwa ukiwa na wenyeji waliomo humo kuwa zomeo, nanyi mtachukua matukano waliotukanwa watu wangu. Amen.
Amen. Nipatie Matthew 5:20 tukimaliza.
Amen.
Matthew 5:20.
Matthew 5:20 inasema hivi: maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Ni lazima yale maisha tunayoishi yampendeze Mungu kuliko wale ambao wamemwasi Mungu wetu. Na hapo ndo tunazungumza kuhusu wewe kujijua ni nani, kuishi maisha matakatifu, alafu Mungu anafanya kazi. Amen.
Amen.
Pale kwa Walawi tulikuwa hatujamalizia, kuna pointi mzuri sana pale mstari wa 29, mstari wa 29 pale kuna pointi ya maana sana. Anza tu yote general, alafu isome tu ili kwamba isikike yote kuanzia mstari wa 22 mpaka 29. 20, 22 mpaka 29. 29. 29.
Basi zishikeni amri zangu zote na hukumu zangu zote na kuzifanya, ili kwamba hiyo nchi ambayo nawapeleka ninyi kukaa isiwatapike. Nanyi msiende kwa kuziandama desturi za taifa niitoaye mbele yenu, kwa kuwa wao waliyafanya mambo hayo yote, na kwa ajili ya hayo niliwachukia. Lakini mimi nimewaambia ninyi, mtairithi nchi yao, nami nitawapa ninyi kumiliki nchi iliyojaa maziwa na asali. Mimi ni Bwana Mungu wenu niliyewatenga ninyi na mataifa. Kwa ajili ya hayo mtapanua.
Achia hapo, enda 29. 27 eh? Ha? You got to do 27? Sawa.
Tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi hakika atauawa. Watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao.
Amen.
Amen.
26.
Nasema, nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa
Yes, that is the point. Nanyi mtakuwa watakatifu, maana nimeisearch katika akili naona haikai vile nataka. Bwana wa majeshi apewe sifa.
Amen.
26 na wala sio 29. Amen.
Amen.
26. Sawa?
Nanyi mtakuwa watakatifu kwangu mimi, kwa kuwa mimi Bwana ni mtakatifu, nami nimewatenga ninyi na mataifa ili kwamba muwe wangu.
Ehe. Nimewatenga nyinyi na mataifa. Kila wakati kama wewe ni mcha Mungu, unafaa kujua kwamba uchore line between you the one una believe na yule ambaye habelieve. Ukifikiria wale ni kama wewe, ushaisha. Maana utajifunga pamoja na wao na utaangamia. Amen. Kila wakati Mungu anakumbusha Waisraeli kwamba nyinyi ni wangu, maana mnaishi maisha matakatifu. Msifanye kama wale ambao wanaishi kinyume changu. Hasa leo wewe ukisema kwamba mtu ni mtu, mtu ni mtu, kwisha. Kanisa ni kanisa, kwisha. Nani alikuambia kanisa ni kanisa bwana? Ha? Hapana. Lazima uwe makini. Hakuna siku wewe unayemjua Mungu utajua kanisa ni kanisa. Hapana. Kanisa ni maagizo yake, na wewe kumjua Mungu ni kumaanisha kuna ufahamu fulani umepata kuhusu Mungu, na unasema huu ufahamu ambao nimejua kuhusu huyu Mungu hauko pale, hauko pale, hauko pale, hauko pale, uko hapa. Haleluya. Then hapo ndio utakuwa umejua kanisa lako ni gani. Lakini ukisema kanisa ni kanisa, my friend, utaingia kwa kuabudu sanamu, na utashangaa watu wanaingia kwa makanisa, wanaenda wanabusu zile sanamu, wanazigusa, wanapiga magoti, wanainama, na wanasema kanisa ni kanisa. Kanisa ni maagizo fulani ambapo unaweza zunguka kila mahali ukayakosa, lakini ukayapata mahali ambapo Mungu amekuchagulia wewe.
Amen.
Maana Mungu ni maagizo yake. Haleluya.
Amen.
Ya, tunaweza tukasimama. Nikifikiria ibada yetu imefikia hapo leo. Oh, haleluya.
Amen.
Ee Bwana, unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba,
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba,
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba,
Unastahili kuabudiwa, wewe ni Mungu Baba.
wewe ni Mungu Baba,
Wewe ni Mungu Baba.
wewe ni Mungu Baba,
Wewe ni Mungu Baba.
unastahili kuheshimiwa, wewe ni Mungu Baba,
Unastahili kuheshimiwa, wewe ni Mungu Baba.
unastahili kuheshimiwa, wewe ni Mungu Baba,
Unastahili kuheshimiwa, wewe ni Mungu Baba.
wewe ni Mungu Baba,
Wewe ni Mungu Baba.
wewe ni Mungu Baba,
Wewe ni Mungu Baba.
nasema wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu Baba, wewe ni Mungu Baba,
Wewe ni Mungu Baba.
unifinyange, unifinyange, nifae machoni mwako Bwana, unifinyange, unifinyange, Bwana, unifinyange, unifinyange,
Unifinyange,
Baba,
unifinyange, nifae machoni mwako Baba, unifinyange,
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 Baba,
unifinyange,
nifae machoni mwako Baba,
unifinyange,
unitakase, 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 nifae machoni mwako Baba,
unitakase,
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 Mungu wa uweza,
unitakase,
nifae machoni mwako Baba,
unitakase,
unisamehe,
unisamehe,
Mungu mtakatifu,
unisamehe,
nifae machoni mwako Baba, unisamehe, unisamehe, Mungu wa uweza,
unisamehe, unisamehe,
nifae machoni mwako Bwana,
unisamehe,
unisamehe, Mungu wa uweza,
unisamehe, unisamehe,
nifae machoni mwako Baba,
unisamehe,
nitengeneze,
nitengeneze,
Mungu muumbaji,
nitengeneze,
nifae machoni mwako Bwana,
nitengeneze,
nitengeneze, Mungu mtakatifu,
nitengeneze, nitengeneze,
oh, nifae machoni mwako
Bwana, nitengeneze.
Mimi ni udongo, wewe mfinyanzi, unifinyange vile upendavyo.
Mimi ni udongo, wewe mfinyanzi, unifinyange vile upendavyo.
Karibu Roho, rohoni mwetu, karibu Roho, rohoni mwetu, karibu Roho,
Karibu Roho,
rohoni mwetu, karibu Roho, rohoni mwetu. Haleluya.
Amen.
Kila mtu ainue mkono wake wa right tupate kuomba. Mkono wa kuume ukue juu ili tupate kuomba. Tuseme sote, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, uliyeumba mbingu na nchi, tuko mbele zako tukijua kwamba umetufanya kuwa thamani nyingi, kwa sababu tuko tayari kukutumikia katika roho na katika ukweli upatikanayo kwa neno lako.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, uliyeumba mbingu na nchi, tuko mbele zako tukijua kwamba umetufanya kuwa wa thamani, kwa sababu tuko tayari kukutumikia katika roho na katika ukweli upatikanao kwa neno lako.
Tuko mbele zako Mungu tukiomba Bwana ukatuhuishe roho pamoja na miili, ili katika uhai ambao unatupa tukutumikie.
Tuko mbele zako Mungu, tukiomba Bwana ukatuishe roho pamoja na miili, ili katika uhai ambao umetupa Tukutumikie.
Tusamehe mahali ambapo tumekukosea, ili kwamba Bwana tufanane na uwepo wako, ili kwamba Bwana tufanane na neno lako.
Tusamehe mahali ambapo tumekukosea, ili kwamba Bwana tufanane na uwepo wako, ili kwamba Bwana tufanane Na neno lako.
Katika Kristo tumeomba tukiamini.
Katika Kristo Tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen.
Haleluya. Maana hapa tumefika ni uwezo wake. Amen. Hapa tumefika ni uwezo wake. Tumefika mwisho wa ibada hii.
Amen.
Kwa hivyo Mungu awabariki.
Amen.
Kwa technician wetu, fundi wa mitambo kule nyuma, nafikiria hapo ni tamati. Haleluya. Jamaa la IT. Oh, haleluya.
Amen.